Rekoriabasai raka oba yababa rabo bobo manta rabaka omanabaraba koriaba shakarababa yamba naboso rakarabakaira aramasikaraba raikarababa oriamashaka maikata ramba raboso korababa katika jina la Yesu. Amaraika baso rakatoka makarai ya barakarabosai yantoramashaka rama robo raka yakababa rako ramasa rokobokata yaba rakarababa koriabasikarabaka rantamasikarababa orama shakarababa ataramasha yamba oriamasiarabaka koriamashaka makaraba okamosi karababa kamaraka rama rokotoko baraikaba oramashikaraba rakabasiarabaka ramashikara aramushikara shakarababa raka shakara makakari amushikara rakara. Basi katika uwepo huu wa Mungu na Roho Mtakatifu akiwa katikati yetu, niwaalike wale wote ambao wana mahitaji mbalimbali tuweze kusogea madhabahuni ili Bwana aweze kutuhudumia katika uwepo wake. Naomba tusogee madhabahuni wale ambao tuna mahitaji yetu, ili Mungu aweze kukutana nasi katika uwepo wake, akaweze kutuganga, akaweze kutuponya, akaweze kukutana na shida mbalimbali ambazo tunazo, maana yeye yupo kwa ajili ya kutuhudumia, maana yeye yupo kwa ajili ya kutuganga, maana yeye yupo kwa ajili ya kutuponya, maana yeye yupo kwa ajili ya kututengeneza, kukutana na mahitaji ambayo wanadamu hawawezi kukutana nayo. Hata yale wanadamu wanayoweza kukutana nayo, bado tunamhitaji Mungu aingilie kati. Ramo rai karababa randaraba siarabakai roikai. Weka mistari vizuri, kwa sababu watu watapita wakuhudumia. Watumishi wa Mungu wapo. Reka makaraba saira. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Ranta matarebo raka raiko mashakaira basai rabaka rema raika rababo. Na wewe uliyekaa huko nyuma, tafadhali nyosha mikono yako hapa mbele ili tuungane na watu walioko hapa madhabahuni waweze Bwana kuwahudumia. Bwana akakutane na haja za mioyo yao, Bwana akakutane na mahitaji yao, Bwana akakutane na magonjwa yale ambayo madaktari wamesema yawezekani, kwa Mungu wetu inawezekana. Oh Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Mungu uliye mkuu sana, Mungu uliyejinena mwenyewe kwamba ni Mungu ambaye unaweza mambo yote, ni Mungu ambaye unaweza mambo yote, ni Mungu ambaye unaweza mambo yote. Madaktari wanaposema haiwezekani, kwako kuna majawabu. Madaktari wanaposema ili haliwezekani, kwako Mungu wetu kuna majawabu. Bwana, yale maswali ambayo kwa wanadamu hayana majibu, kwako Mungu wetu yako majibu.
Bwana, husika leo na maisha ya watu wako, husika na familia zao, husika na ndoa zao, husika na watoto wao, husika na ajira zao, husika Bwana na nyito zao. Wako watu ambao umewaita Bwana, husika nao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila shida ikapokea majawabu, kila shida ikapate jibu, kila shida ikapate jibu. Bwana, wagonjwa ukawaponye katika jina la Yesu Kristo. Ramosha karababa ramba nakasia rekota karababo haramashakaraba rakamakata yabarikarababo rantaramasia rokatakarababa rabaribo raka yakamasha rekatakaro rantamama baba rababo raba rekatakaribo rantarabo shakaraba rakatosoka rantoroba ra harabo shaka likamakata rababa rantorobo yababo raka reka babariko rato rababa yatarato nata rekatakarabo yebo rababa rika yakabobo rakarato rantarobo saikaraba yeba rakatakaseke roko bakatarababa rebo rakataka shaka raka ya baba babo rabababo oh baba raba ribo ya baba raba naikamosi karababa rantoromoshi karabasai yamba rama rekotokorobo ranta ramasika yakamokata rakatoshaka manta rabariko habariko makara yobaraka namakata rababa yanto robosaka ora mama mama rakatokorikasa rota ramasekerebe rakatakaboshakamaka rekabaka ratore basaka yakaroko bakatarai ora manakatokori katarai yababo rakababakata na tatatatatotoratai sakarekete rakavai yora bakarakabaso rekabaka yakore boshaka.
Uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami Bwana, uwepo wako Bwana uwe na uwepo wako uwe nami, uwepo wako uwe nami Bwana, Bwana, uwepo wako niamkapo nilalapo Bwana, Bwana, uwepo wako
Asante Mfalme wa Amani kwa kutuhudumia. Asante kwa Roho wako na nguvu zake ambazo zipo katikati yetu. Tunalibariki sana jina lako Mungu wetu. Tunajisikia vizuri tunapohudumiwa na wewe. Baba asante, Baba asante, Baba asante. Mungu tunakushukuru sana. Hata tunapoendelea Bwana na yale yaliyoko mbele yetu, Bwana uko pamoja nasi na utakwenda kutenda kama ambavyo Bwana unavyo vema. Ni katika jina la Yesu Mungu wetu tunaomba na kushukuru. Amen. Asante, tumpe Bwana Yesu makofi ya shukrani. Asanteni sana kikundi cha kusifu na kuabudu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa siku nyingine tena ili tuweze kusikiliza kutoka kwake na yeye aweze kutuhudumia, maana sisi ni watu wake. Wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Hebu mgeukie jirani yako mwambie wewe ni mtu wa thamani. Mungu anatamani awahudumie wanadamu ambao ni watu wa thamani, wale wanadamu ambao wamewanunua yeye kwa damu yake, kwa ya damu ya mwanae Yesu Kristo. Wiki yote kuanzia siku ya Jumatatu tukiwa na wanachuo mpaka siku ya Ijumaa tumezungumza kwa habari ya kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini na huduma. Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini na huduma. Tumezungumzia kwa habari ya jinsi ambavyo Roho Mtakatifu yeye anatamani atawale kila eneo la maisha yetu. Kila eneo la maisha yetu. Uwe ni mtumishi wa Mungu uliyeitwa na Mungu unamhitaji Roho Mtakatifu. Uwe ni mfanyakazi unayefanya kazi ofisini unamhitaji Roho Mtakatifu. Wewe na nyumba yako na familia yako na mume wako na watoto wako unamhitaji Roho Mtakatifu. Wewe unafanya biashara huko unakofanya unamhitaji Roho Mtakatifu. Na shughuli zingine zote, maamuzi sahihi yanatokana na Roho Mtakatifu. Kufanya biashara sahihi ambayo itampa Mungu utukufu na usikwazane na Mungu inamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kila eneo katika maisha yetu kama watu ambao tumeokoka tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ile siku ya Jumatano tukazungumzia jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ana shughuli nyingi, yaani niseme zote, lakini tukaziangalia chache anavyohusika na kuwaita watu kwenye huduma. Tuliangalia siku ya Jumatano jinsi ambavyo bila yeye hakuna toba ya kweli. Toba ya kweli inatokana na yeye, tukaangalia siku ya Jumatano jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anatusaidia sisi kuwa ile anasema mashahidi sawa sawa na Matendo 1 mstari wa 8. Mpaka Roho ahusike ndipo tuweze kuwa mashahidi. Asipohusika hatuwezi, kwa sababu ushahidi katika Ukristo una ugumu wake. Kwa hiyo tukaangalia vitu kadhaa vichache, sio vyote. Siku ya Ijumaa tuliketi mahali hapa, tukawa na maswali ya kujadiliana kwenye vikundi. Tukatoa majibu ambayo na mimi pia nikafundishwa. Nikamshukuru Mungu pia kwa majibu yale, na mimi nikapanuka kwa kipande fulani. Maana sikuwahi kujua kuna watu ambao anaweza akishaokoka amefanikiwa na mali. Hilo nililisikia kwa mara ya kwanza. Alafu anahisi kwamba sina haja na Roho Mtakatifu. Mimi nina mali, nina pesa, nina nyumba. Sasa Roho Mtakatifu wa nini? Yaani hilo sikuwahi kulijua. Hiyo sikuwahi kulijua. Mimi ufahamu wangu ulikuwa unanituma kwamba sasa nikishafanikiwa nimuombe Roho aniongoze namna ya kutumia hizo mali, maana hapa napo pana shida. Kumbe sasa kuna watu wakishafanikiwa wanasema wa nini sasa? Waombe wale ambao hawana majumba, hawana pesa. Tukaliweka vizuri. Jamani, wote kwa umoja wetu, niwe sina nyumba, niwe na gari, niwe na mapesa, niwe hivi, niwe kijana, niwe mzee, niwe nani, maadamu nimemkiri Bwana Yesu, ninamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Maana pasipo Roho Mtakatifu shughuli zetu zinaweza zikafanyika chini ya viwango.
Na huo ndio ukweli wenyewe. Sasa baada ya wiki nzima kukaa katika hayo tuliyojifunza, leo katika shughuli mojawapo ya Roho Mtakatifu, naomba ufungue pamoja nami Biblia yako ile Warumi sura ya 8, maana tunaendelea bado na kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini, lakini pia katika huduma. Warumi sura ya 8 mstari ule ni wa 26 na 27. Tasoma hapo mistari miwili. Warumi sura ya 8 ule mstari wa 26 na 27. Japo mstari tulishaugusia wakati fulani, wakati tunazungumza huko nyuma kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu pia yeye anatusaidia kuomba. Na kabla sijaendelea niseme hivi, watu wa Mungu, katika Agano Jipya tofauti na Agano la Kale. Agano la Kale, msomaji wa Biblia utagundua kabisa Roho Mtakatifu alikuwa kwa wachache sana. Na hiyo sisi tunaojifunza madarasani naamini tunalielewa hilo. Lakini Agano Jipya Roho Mtakatifu ni kwa kila aliyeokoka. Hebu sema kila aliyeokoka. Na hilo wakati Joeli analitabiri ile sura ya pili tulishaangalia. Lakini kabla ya Joeli, Musa naye alilizungumzia kile kitabu cha Hesabu sura ya 11, alipoona mzigo ni mzito, mstari wa 29, Musa anafika mahali anamwambia Joshua, ambaye Joshua kutamani Medadi aendelea kutabiri, anamwambia akamkataza. Musa anasema, mimi furaha yangu nilikuwa naona au nilikuwa najisikia vizuri sana kama Mungu angewafanya watu wake wote kuwa manabii, akawapa roho wao. Musa aligundua kuongoza watu ambao hawana roho wa Mungu ni kibarua, ni kazi ngumu. Kwa hiyo aliona afadhali watu wote, maana Mungu angehusika nao moja kwa moja. Na hilo jambo limetimizwa kwenye Agano Jipya. Mungu anatamani ahusike na wewe binafsi na mimi binafsi kupitia Roho Mtakatifu, akuonye, akutengeneze, badala ya kusikiliza kila siku kutoka kwa mtu mwingine. Jamani, amina. Sasa kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia kuomba. Hebu sema kutusaidia kuomba. Hii mistari ambayo nitaisoma hapa miwili kwenye kitabu cha Warumi kama nilivyosema 8:26 na 27, Biblia inasema, kadhalika na Roho naye utusaidie udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Mstari wa 27, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Baba, ninakushukuru tena kwa neno hili. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli usiye na makosa, karibu katuhudumie watu wako, tuko tayari kukusikiliza wewe, ni katika jina la Yesu, amen. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Kwa nini anatusaidia? Mungu ndio anayejua hasa hitaji lako kwa wakati huu ni lipi. Na Mungu naye huwa anakuwa na mahitaji. Sasa hapa ndipo tunapogongana. Mungu anakuwa na mahitaji na sisi tunakuwa na mahitaji. Utaniuliza, Mungu ana mahitaji? Mungu anayo mahitaji. Mungu anatamani wale Waarabu walioko kule Saudi Arabia waokoke. Wewe unatamani ndugu zako walio Sengerema waokoke. Tunagongana. Maana Mungu anatambua wale walioko Sengerema wana watu wa kuwaambia na wanaweza wakasikia. Lakini wale walioko Arabia, kwa sababu Roho Mtakatifu ni waumisheni. Hebu sema waumisheni. Tunapoomba hapa VLCC, kule Arabia watu wanaokoka. Tunapoomba hapa, kule Marekani watu wanaokoka. Kwa hiyo hilo ni hitaji la Mungu ambalo mimi na wewe tunaweza tusilijue. Na kwa sababu sisi wanadamu kwa asili tuna ubinafsi, yaani hakuna ambaye sio mbinafsi, hayupo. Hata uokokaje ubinafsi unakuwepo tu. Jamani, huo ndio ukweli wenyewe.
Unaonaje kama Mungu angekupa kipande leo cha kuombea? Naomba uombee watu wa kule Lindi, maana sio tu kule nje kuna mahitaji. Watu wa kule Lindi 89% ni Waislamu, ili waokoke. Na wewe ukawa na ndugu yako ambaye ni mgonjwa na yeye anahitaji maombi yako. Tuwe wawazi na wakweli. Utamuombea nani? Utamuombea nani? Utamuombea ndugu yako kabisa. Hata mimi nilishawahi kushuhudia hapa, nilishanipataga jambo mahali fulani, na Mungu tu alinifanya akanipa maono kwamba ni mamangu anaumwa, kumbe ni mtu mwingine alikuwa anaumwa. Na yule ndugu aliyekuwa anaumwa akawa ananiona kabisa jinsi ninavyojitahidi kumwombea. Nikafunga siku 3. Lakini kumbe namuombea yeye ili aponywe na uvimbe ambao alikuwa nao, na akafanywa upasuaji akapona. Alafu mimi nikajisikia kaka mkasirika, lakini baadaye nikamwomba Mungu anisamehe. Kwa sababu Mungu ana mahitaji. Anatamani mambo fulani yatendeke mahali fulani. Na mtu wa kunitumia, wa kukutumia ni wewe na mimi. Na ndio maana kwa habari ya Roho Mtakatifu Mungu ametupa kitu kinachoitwa kunena kwa lugha. Mimi sikutaka kuzungumzia hiyo sana. Sasa ile kunena kwa lugha huwa tunanena kiuhalisia, hatujui nini tunaombea. Mungu ndio anayejua, na hiyo ndio furaha ya Mungu. Tunapoomba tukiwa hatuelewi kiuhalisia naombea nini, hicho Mungu anakifurahia sana, kwa sababu lazima utaomba sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana hii mistari hapa kwamba Roho anatusaidia udhaifu wetu, kwa sababu sisi hatuwezi kuomba kama Mungu anavyotaka, lakini Mungu mwenyewe anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Maana Roho anajua nia ya Mungu, anajua mapenzi ya Mungu katika maombi yetu. Anajua nia ya Mungu. Anajua nia ya Mungu. Yale ambayo ni kipaumbele kwako yamkini kipaumbele kwangu, kwa Mungu sio kipaumbele. Yeye ana mambo mengine. Na ndio maana nikuombe tena Mkristo mwenzangu, kama Bwana tayari ameshakusaidia, amekubatiza kwa Roho Mtakatifu, tamani pia kuomba kwa lugha. Jamani, tuko pamoja? Tamani kuomba kwa lugha. Tamani kuomba kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Tamani sana. Lakini vile vile lazima tufahamu jambo moja, lugha zetu zina ukomo. Mimi nishaona watu wanaomba Kiingereza, anakaa dakika 5 anaanza tu sasa kusema haleluya haleluya, yaani hana cha kusema, maneno yameisha. Haleluya haleluya. Nishaona watu wanaomba kwa lugha zao walizozaliwa nazo. Japo hata tunapoomba kwa lugha zetu tulizozaliwa nazo, Mungu anaweza kaingilia kati. Jamani, tuko pamoja? Na wewe na mimi una uhakika kabisa Mungu akiingilia kati nini kinatokea? Umalizi kama unavyotaka wewe. Ulishawahi kupanga siku moja unaomba ukasema hivi, baada ya nusu saa nitakuwa nimemaliza maombi? Waliowahi kupanga hivi mikono juu. Yaani unajiambia kabisa naomba tu nusu saa, leo nimechoka sana. Alafu Roho alivyoingilia nini kilikutokea? Ni siri yako. Roho akiingilia kati, ratiba za kibinadamu zinakaa pembeni, ratiba za Mungu zinakuwa kipaumbele. Yeye anafanya kama apendavyo, kwa sababu yeye anayajua mahitaji ya wanadamu. Nazungumza kwa habari ya kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini na huduma. Hapa tumesoma panasema kadhalika naye Roho hutusaidia udhaifu wetu, ili tuweze kuomba sisi yani sisi wanadamu, japo kwamba tumeokoka tuna udhaifu. Nimezungumzia kwa asili mwanadamu ni mbinafsi. Hivyo ndivyo tulivyo, na wala yani si mimi si nani, hivyo ni wa binafsi. Nakumbuka miaka hiyo ya huko nyuma huko, sijui kama mchungaji kiongozi atakuwa anakumbuka, Sasa darasani kila asubuhi watu tulikuwa tunaandika maombi ubaoni. Sasa wakawa na ombi ili kuombea familia zetu na wake zetu. Kwa hiyo mimi nakumbuka kabisa alikuwa ni mchungaji wangu kiongozi, akasema hivi, futa hilo la wake zetu kwa sababu hilo hata usipoliandika tutaliombea tu. Kwa sababu gani? Yaani ule ubinafsi haukuachi wewe kutokumwombea mke wako na watoto wako. Waorodheshe yote watakayoorodhesha, lakini lazima utaikumbuka nini jamani? Familia yako. Sasa tukiwa tunaomba kwa lugha, unaweza ukasema namuombea mke wangu, kumbe hata hujui unaombea nini. Hapo ndipo Mungu ametupata, na ndio maana lugha hii ni ya muhimu kwangu, pia ni ya muhimu kwako. Tuweze kuomba sawasawa kama Mungu anavyopenda. Tuweze kuomba sawasawa. Maombi huwa nasema mara zote ni kazi. Maombi ni kazi. Maombi ni kazi. Na jinsi ilivyo adui anaweza akaturuhusu kufanya mambo yote tunayoweza kufanya. Tunaweza tukaimba, tunaweza tukawa na mikesha, tunaweza tukawa na matamasha, tunaweza tukafanyaje. Kuna mambo mawili tu ambayo shetani anayapinga kwa nguvu zote: kusoma neno na kuomba. Mambo mangapi? Mawili. Kuomba na kusoma neno shetani hataki, maana huko utagundua hila zake. Lakini imba utakavyoimba, yani uimbe mpaka vinanda vitoke tumboni, maana yeye alikuwa anafanya hiyo kazi. Wala ajali. Wala anasema kwa sana sana tu atasema hivi, kwanza hujanifikia. Maana yeye muziki wote ulikuwa unatoka mwilini mwake, muziki wote. Hakuna haja ya drums wala nini. Muziki unatoka wapi jamani? Mwilini mwake. Sasa sisi zinatusaidia na drums na gitaa na nini na nini. Kwa hiyo anaona bado hujamfikia. Lakini inapofika swala la kuomba, kusoma neno, hapo ndipo kwenye changamoto. Na wewe na mimi ni mashahidi. Ratiba unajipangia mwenyewe, lakini ratiba inashindwa kutekelezeka. Sasa mwandishi wa kitabu hiki ambaye ni Paulo, Roho Mtakatifu anamfunulia kwamba jamani, kuomba sio swala la kibinadamu, ni Roho Mtakatifu lazima ahusike. Na maombi yakishakamatwa na Roho Mtakatifu, hayo ni maombi yenye matokeo. Hata kama ninaomba kwa Kiswahili, lakini Roho Mtakatifu akiingilia kati, kuna mtiririko ambao uko sahihi na salama. Na ndio maana juzi wakati tumeulizwa maswali hapa nikaelezea, maana kuna mtu aliyesema hivyo, mtu ananena kwa lugha kanisani lakini kwa mitaani ni 1 2 3. Nikasema jamani, tunavyoomba kwa lugha hatujui tunaomba nini. Lakini kuna wakati nanena kwa lugha ninaungama, ninatubu yale ambayo nimemkosea Mungu, ambaye nisingeweza kuyatubu kwa nguvu nikiongea kwa Kiswahili wala kwa Kisukuma, maana naona aibu. Roho Mtakatifu ananisaidia kutubu mbele za Mungu ili nihesabiwe haki tena niwe salama. Kwa hiyo si ajabu nikawa kanisani na nena, lakini huko mitaani mimi nimekuwa na shughuli ambazo sizo. Kwa hiyo kinachotokea sasa nikifika hapa, Roho Mtakatifu anachofanya ni kufanya toba kwa ajili yangu na kwa niaba yangu. Kwa sababu yeye anafanya yale ambayo Mungu anakusudia afanye ndani yetu 100%. Wewe na mimi tukifanya hatufikia asilimia kama Roho tukimruhusu kufanya ndani yetu. Tukimruhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anafanya 100% ndani yetu. Sisi kama wanadamu kuna ile hali ya kujihurumia, tukiachana tu na ubinafsi, lakini pia kujihurumia. Jamani, jamani, hapana, hii nayo imezidi. Jamani. Lakini kama Roho anasema, kama Roho anafanya, yeye anafanya kwa niaba yetu kama apendavyo Mungu. Kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo kanisa la Mungu, maana leo ni kama ili somo letu linahitimishwa ya kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya muamini na huduma. Naomba tutambue jambo moja, tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Yaani katika maisha yako unamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye atakayeweza kukuambia gari hili usipande, panda gari hili, au subiri tu. Na watu wengine hapo tushapata hasara, nikiwa na mimi pia nilishawahi kushuhudia, siku nyingine sina haja kurudia.
Naambiwa ile gari linaenda kufanya 1 2 3, nikasema nishaweka hela yangu, kwa hiyo mimi napanda. Lakini hatukufika mbali. Jamani, Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Alafu yeye sio wa mazoea, yani sio wa mazoea. Nilishasema hayo wiki iliyopita. Yani wiki hii mwanzoni huko. Sio, yani unasema nilibatizwa mwaka ule wa 47. Roho Mtakatifu anatamani atujaze kila kuitwapo leo. Kwa sababu changamoto za jana sio za leo. Leo ina changamoto yake, kesho ina changamoto yake, mwaka huu una changamoto zake, na mwakani kuna changamoto zake. Hatuishi kwa mazoea kwenye Ukristo. Kila siku kwenye Ukristo tunatakiwa tuwe wapya. Jamani, amina. Na ndio maana Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa. Haisemi ni jana. Haizungumzi kwa sababu ya uongofu wa Kristo wapya, hapana. Mimi lazima nijiambie sasa nimeokoka, na anayethibitisha hilo ni Roho Mtakatifu. Wakati mwingine huwa anajaribu kuwahoji watu. Nishawahi kuwauliza watu mahali fulani. Sasa hivi nimeacha. Nilikuwa natamani sana kuwahoji watu. Unaje Yesu kama anarudi leo au wiki ijayo? Kati ya watu niliokuwa kuwahoji watatu waliniambia hivi, jibu linalofanana kabisa. Kwa kweli sasa hivi asije, watu tujitakase kwanza. Sasa hivi Roho asije, watu tufanye nini jamani? Tujitakase. Nikamuuliza, tunajitakasa katika lipi? Kwa sababu yeye anaamini kabisa sisi ni wasafiri, tuna mizigo stendi, saa yoyote kipenga kikilia tunaenda mbinguni. Sema kama hivyo unavyoona, kwa kweli watu hatuko vizuri. Sasa mimi nikuombe tu Mkristo mwenzangu na mimi mwenyewe, jamani, tumruhusu Roho Mtakatifu atengeneze yaliyoharibika ndani yetu. Jamani, amina. Kwa sababu Agano Jipya, lengo letu la fundisho kuhusu Roho Mtakatifu, kwanza Roho Mtakatifu kitu anachokifanya kwenye maisha yetu ni kutunza uhusiano wetu na Mungu kwenye Agano Jipya. Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa anawasaidia kushinda vita. Agano Jipya, ili uhusiano wako uwe salama, unamhitaji Roho Mtakatifu. Lakini vile vile ili uendelee kukua. Kukua jamani ni kwa muhimu. Kudumaa ndani ya kanisa kunaleta matatizo. Na Wakristo waliodumaa ndio chanzo cha shida zote kwenye makanisa mahali popote. Mara nini? Hakuna jipya. Tulikuwa sisi bwana. Tulikuwa sisi bwana. Sasa kwenye Ukristo hakuna cha sisi. Uwe kama umri wangu unamhitaji Roho kila siku. Uwe kijana unamhitaji Roho kila siku. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anatusaidia kutunza mahusiano yetu na Mungu, yanakuwa hai. Jambo la pili, Roho Mtakatifu anakusaidia kuongezeka. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu anakusaidia kwenye huduma. Na ndio maana ile siku ya Ijumaa nilisema waimbaji, sijui akina nani, wachungaji tulishamalizana chepo, akina nani, unamhitaji Roho, unamhitaji Roho. Usipige kinanda kama Roho hayupo. Na ndio maana Agano la Kale watu walikuwa na sifu Mungu anashuka kwa sababu waimbaji waliunganishwa na mbingu. Kuimba sio kufanya mazoezi, kuimba ni kuunga, ni huduma ambayo tunaifanya kwa Mungu kwanza, alafu kwa watu. Kufundisha sio swala la kutimiza wajibu. Kufundisha ni huduma ambayo inahitaji kwanza kumgusa Mungu alafu inawagusa watu. Kwa hiyo maisha yetu yanamhitaji Roho Mtakatifu kwa ujumla wake. Lakini pia huduma zote zinamhitaji Roho Mtakatifu. Hakuna huduma ndogo ndani ya kanisa. Haipo. Haipo. Anayepiga gitaa anamhitaji Roho Mtakatifu. Anayepiga drums anamhitaji Roho Mtakatifu. Anayefagia anamhitaji Roho Mtakatifu, la sivyo atalipua. Jamani, anayefanya usafi kwenye jengo hili, yule anayefanya pale kwenye mitambo anamhitaji Roho Mtakatifu. La sivyo atafanya ovyo ovyo tu kama aonavyo vema. Lakini akijua kwamba nafanya kwa Mungu, hofu ya Mungu itamtawala, atafanya vizuri. Mahali fulani, sio hapa Mwanza, ilishafika siku ya ibada asubuhi, watu waliopangiwa kufanya usafi, naona sijui walikasirika, sijui walifanyaje, matambala asubuhi yakakutwa hapo, yani deki haijamaliziwa. Yani wale waliokuja kufanya usafi matambala wakayaacha hapa, yani naamini walisema hivi, na wenzetu nao waje wafanye nini?
Waendeleze wamalizie. Kwa hiyo matambara, ndoo na nini wakaacha hapo, wakaondoka zao. Na hawana shida. Asubuhi wanakuja wamevaa vizuri nguo zao, wanakuja ibadani. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Sasa kama kipande hicho kimekuangukia leo, watu wote hawajaja, basi sema Mungu ameona mimi nina nguvu ya kuweza kufanya. Huna sababu ya kususa, fanya fanya. Kama ni kudondoka na kuzimia, basi watu wakukute umeshindwa, umedondoka pale pale. Lakini kufanya nusu au kufanya ovyo ovyo, unalipua lipua, hiyo hapo ni shida. Jamani tu, yani hata himizo la kuja ibadani tunamhitaji nani jamani? Roho Mtakatifu. Kwa nini watu hawaji ibadani? Kule kwenye dini zetu tulizoea kwenda mara moja tu. Kwa nini leo watu hawapendi kuhudhuria ibada za katikati? Mimi naamini kabisa, naomba uamini pamoja na mimi, kiwango cha Roho Mtakatifu kinachopungua, tunavipa kipaumbele vitu vingine. Ninaamini kabisa kuna watu wenye sababu za msingi hawawezi kuja kwa sababu ambazo ni za msingi. Lakini pia naamini kabisa kuna watu wako mitaani wanafanya shughuli zao, wanaamua waje Jumapili kwa Jumapili. Hicho ni kiashiria, au niseme hivyo ni viashiria vya kutuonyesha kwamba jamani, tumerudi kwenye dini zetu. Upentekoste haukuwa wa watu kukusanyika Jumapili kwa Jumapili. Unategemea ratiba ya mahali, kama ni mara mbili kwa wiki, kama ni mara tatu kwa wiki, lakini lazima upatikane. Roho anapokosekana katika maeneo yote, matatizo yanaanza. Matatizo yanaanza. Matatizo yanaanza. Kwa hiyo leo tunapohitimisha, ni kuombe mtumishi wa Mungu, mruhusu Roho Mtakatifu atusaidie kuomba, akusaidie kuomba, akusaidie kuomba. Ninazo shuhuda za kutosha tu, lakini sitaki kuzisema, niseme tu moja. Mahali fulani tulikuwa na maombi ya mkesha. Watu ilivyofika mkesha ule ulikuwa unaanza saa 2. Ilivyofika saa 5 watu wote wamelala, na viti vilikuwa vile vya mbao vile, sio kama hivi. Naona hivi watu wanaogopa kidogo kulala, maana wataanguka. Watu wamelala, wengine wameshuka chini, wamelala, wengine wamefanya hivi, wamelala. Yaani wamelala. Na kulala kweli sio kujinyosha, kulala yani wanakoroma. Kiongozi akasema muamshe kila mmoja aliyeamka, aliyelala. Watu tukaamshana. Baada ya hapo kiongozi akasema ninaomba sana, ninaomba sana, watu wote tunaoweza kuomba kwa lugha tuanze kuomba kwa lugha, na hakuna mtu kukaa, tuanze kusimama na kutembea. Watu tukaanza kutembea kwenye kuta za kanisa, tukaanza kutembea, tukaanza kutembea. Ninakuambia yale maombi yalileta matokeo mpaka saa 11 watu bado wananena. Kiongozi anaita mbele, jamani njoeni mbele tuahirishe. Watu wamejaa roho, wanaendelea kuomba. Watu wale ambao tumeshakaukiwa tunaenda tunaahirisha maombi, tunaenda nyumbani. Lakini ile mwanzo sifa imepita, watu wamesema tuanze kuomba, watu walishachoka. Kuna maeneo tusipomruhusu Roho Mtakatifu, maombi hayaleti matokeo. Hayaleti. Kwanza mwili wenyewe unakuambia mimi nimechoka. Lazima tumruhusu Roho Mtakatifu atusaidie kuomba. Tunahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu kwenye maeneo yote, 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 yote. Niwe ni mchungaji nahitaji Roho Mtakatifu. Niwe mzee wa kanisa namhitaji Roho Mtakatifu. Niwe mwimbaji namhitaji Roho Mtakatifu. Niwe nimeokoka jana namhitaji Roho Mtakatifu. Niwe nimeokoka miaka 20 iliyopita namhitaji Roho Mtakatifu. Niwe nani, niwe nani, ninamhitaji Roho Mtakatifu. Ninamhitaji. Na namna ya kumpokea Roho Mtakatifu ni rahisi tu, ni kiu yako. Jamani, Roho Mtakatifu hayuko mbali sana. Alafu yani nikafika tena mahali pengine watu wanawafundisha watu maneno ya kusema. Sema shakala, ninakwambia huna haja ya kuambiwa, Roho atakupa lugha. Huna haja ya kuambiwa sema hivi, yeye anazo lugha zote. Na pengine hatataka useme hivi, pengine anatamani uombe Kiingereza, uombe vyovyote. Mungu atakupa lugha mwenyewe kama aonavyo vema. Kama aonavyo vema.
Maana wakati mwingine watu wamehurumiwa. Nasema jamani, ngoja tu huyu tumfanyie, tumfundishe namna ya kunena kwa lugha. Hapana, Yesu yuko tayari kumpa mtu lugha. Ni kiu yako ya kumtaka Roho Mtakatifu. Ni kiu yako. Ni kiu yako. Nijisikie vibaya naendelee kukaa kanisani miaka na miaka alafu sina Roho Mtakatifu. Mimi ni Mpentekoste na sifa ya Mpentekoste ni Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Wewe ni Mpentekoste, mimi ni Mpentekoste, na sifa ya mimi kuwa Mpentekoste au kitu gani kinanifanya niseme sio dini ile nyingine? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Shauku yako na shauku yangu, ile kiu ya kusema ninakuhitaji. Niliwashuhudia hapa ile siku ya Ijumaa jinsi ambavyo mtu mmoja baada ya kufanya mkutano watu wakaokoka wengi. Sasa wale waliokoka pamoja naye wote wakajaa Roho Mtakatifu. Yeye akawa hajajaa, akasema hapana. Akafunga siku 3 anamuomba Roho Mtakatifu. Na Roho jinsi alivyo yani jinsi alivyo wa ajabu, akamjaza, akamjaza na kumjaza na kumjaza. Na nikawaambia tena ushuhuda wa yule mchungaji ambao yeye aliusema yeye mwenyewe. Baada ya amehamishiwa kwenye kanisa akamkuta mzee hajajaa Roho Mtakatifu. Akamwambia hivi, mpaka Jumapili wewe umejaa Roho Mtakatifu, kama hujajaa uzee hauna. Ile Jumapili mzee amekuja amejaa Roho Mtakatifu, amefurika, anasalimia Bwana Yesu asifiwe, ananena kwa lugha. Kumbe inawezekana. Kumbe inawezekana. Sema amina. Inawezekana. Sasa kwa nini usubiri msukosuko huo? Kwa nini usubiri kuondolewa kwenye kwaya? Mimi mchungaji wangu alikuwa mkali kidogo. Sisemi haya myalete hapa VLCC hapa. Fomu, na mimi ndio mwenyekiti wa kwaya. Nimekaa kwenye kwaya miaka 10. Fomu zilikuwa zinasema hivi: hakuna mtu kuimba kwaya kama hajajaa Roho Mtakatifu. Na watu wahakikishe unanena kwa lugha. Hakuna kuimba kwaya kama utoe fungu la 10. Kama uhudhurii ibada. Yaani alikuwa na masharti kibao, sheria karibu 20. Atasema tu huyo aendelee kufanya mazoezi. Na mimi nilikuwa katibu wa kanisa. Barua ilitakiwa ipitie kwake ije kwenye uongozi. Anauliza, huyu kwenye kitabu anasemaje? Nikasema kwa kweli analazaga miezi 3 hakuna kuimba. Nafikiri naye alikuwa mkoloni wa kiroho. Sasa naomba niulize, leo tungewaondoa wangapi wanaoimba ambao wana Roho Mtakatifu? Na kwa nini niendelee kuwa mkavu? Hebu muulize jirani yako, kwa nini uendelee kuwa mkavu wakati Roho yupo? Yesu yupo wa kutubatiza na Roho yupo. Usirizike na mambo ambayo hayana msingi. Na kwenye kumwomba Roho Mtakatifu hakuna aibu. Hivyo atanionaje? Maana sasa mtu anachoka kutoka mbele. Anasema na mimi ni shemasi, nitoke mbele nikaombee ujazo wa Roho Mtakatifu, ngoja tu nijikaushe. Nimewahi kuwashuhudia hapa nikiwa pale Dar es Salaam, shemasi kwenye kanisa fulani pale Dar, kubwa tu. Mkutano wa injili upo. Sasa mikutano ilikuwa ni ya section na tulikuwa section moja. Sasa mhubiri anavyosema wanaohitaji kumpa Yesu maisha, na yeye amevaa beji ya kuhudumia, akaivua beji, watu wanamwambia we wanaitwa wa kuokoka. Anasema mimi sikuwahi kuokoka. Huyo ni shemasi wa kanisa. Akaenda akaongoza sala ya toba, watu wanatikisa vichwa. Nikasema jamani, sasa kama mtu leo siku yake ndio ya kuokoka, mliokoseni nyinyi kumpa mtu shemasi ambaye bado hajaokoka, hajampa, ameokoka, hajajaa Roho Mtakatifu. Alikuwa hajaokoka samahani. Yaani yeye alikuwa hajaokoka kabisa, sio kujaa Roho Mtakatifu. Na baada ya kuabudu akampa ushemasi. Namfahamu mpaka kesho, ni dada moja na anaendelea tu vizuri. Jamani, nyinyi Wakristo wapi wenzangu tuliokoka mkutanoni, tutamani ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yupo. Yupo. Viwango vyako na vyangu vya kuomba vinapanda pale ninaporuhusu Roho Mtakatifu aniombe na kunisaidia udhaifu wangu. Naomba tusimame. Kama sijamruhusu Roho Mtakatifu aniombe na kunisaidia udhaifu wangu, siwezi kuomba kwa viwango vinavyotakiwa. Watu tunajaa manunguniko, lakini Roho hana manunguniko. Roho hana mtu anayemchukia. Roho hana muda wa kumwazia mtu na kutoa machozi, haupo. Naomba tutatoka wote mbele, tutashikana mikono. Wote tutatoka mbele, alafu tutashikana mikono.
Ili wewe ambaye umejaa muambukize asiyejaa. Wote tutatoka mbele, hata praise tutatoka mbele, wote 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 wote. Wote tutatoka mbele. Wote tena wana praise, muhakikishe kabisa viongozi wa praise muhakikishe wana praise wote wanajaa Roho Mtakatifu. Ni asibaki mtu kwenye kiti. Naomba asibaki mtu kwenye kiti. E Mungu wetu tunakuhitaji. E Mungu wetu tunakuhitaji. E Mungu wetu tunakuhitaji. E Mungu wetu tunakuhitaji. Bwana tunakuhitaji. Bwana tunakuhitaji.
Baba, tunakuhitaji. Sisi tunakuhitaji.
Tunakuhitaji. Bwana tunakuhitaji.
Oh, tunakuhitaji.
Bwana tunakuhitaji.
Sisi tunakuhitaji.
Bwana tunakuhitaji.
Oh, tunakuhitaji. Baba, tunakuhitaji.
Tunakuhitaji. Bwana tunakuhitaji.
Oh, tunakuhitaji.
Roho wa Mungu utujaze tena.
Tujaze tena.
Roho wa Mungu utujaze tena.
Jesus. Tujaze tena.
Roho wa Mungu utujaze tena.
Wa Mungu. Tujaze tena.
Roho wa Mungu utujaze tena.
Wa Bwana. Tujaze tena.
Roho utujaze tena.
Baba, tujaze tena.
Roho utujaze tena.
Oh, tujaze tena.
Utujaze tena.
Oh, tujaze tena.
Roho utujaze tena.
Oh, tujaze tena.
Roho utujaze tena.
Wewe utujaze tena.
Roho utujaze tena.
Oh, tujaze tena.
Utujaze tena.
Oh, tujaze tena.
Roho utujaze tena.
Oh, tujaze tena.
Roho tunakuhitaji.
Sisi tunakuhitaji.
Roho tunakuhitaji.
Oh, tunakuhitaji. Oh, tunakuhitaji.
Tunakuhitaji. Roho tunakuhitaji.
Oh, tunakuhitaji.
Roho tunakuhitaji.
Oh, tunakuhitaji.
Roho tunakuhitaji.
Oh, tunakuhitaji. Oh, tunakuhitaji.
Tunakuhitaji. Roho tunakuhitaji.
Oh, tunakuhitaji.
Roho tunakuabudu. Roho tunakuabudu.
Nakuabudu. Roho tunakuabudu. Roho tunakuabudu.
Tunakuabudu. Rokora masakara baba rababa yakarabasha baba.
Oh, tunakuabudu.
Hebu twende rabababo rakatakarababa yambaraba koria masaka.
Hebu zama kwenye kilindi cha moyo wako sasa. Onyesha hitaji mbele za Mungu wako. Yupo Roho Mtakatifu kukuhudumia, na yeye hajawahi kuzidiwa na idadi ya watu waliopo. Atakujaza kabisa chombo chako kama alivyosema. Yeye atamimina kwa kila aliye na kiu, kwa kila aliye na njaa. Roho Mtakatifu yupo aweze kukuhudumia sawa sawa. Hajawahi kupungua, hajawahi kuishiwa nguvu, hajawahi kuishiwa utendaji wake. Mahali popote ulipo, yupo, yupo, yupo akuhudumie. Fungua moyo wako sasa. Usitegemee nafasi ulionayo, usitegemee cheo ulicho nacho, usiangalie wewe ni nani. Tazama jambo moja tu, kwamba Yesu nina haja nawe. Yuko mbatizaji mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo wa pekee. Ndiye anayekwenda kukujaza asubuhi hii ya leo, na huyo ndiye pekee tunayemwachilia, tunaachia mioyo yetu wazi kwake. Huu sio wakati wa kuangalia mwingine, huu sio wakati wa kutazama mwingine anafanya nini. Huu ni wakati wa kuingia ndani ya kilindi cha moyo wako. Wewe unamhitaji Roho Mtakatifu, na ndio maana akasema heri walio masikini wa roho, maana hao Bwana atawapa, maana hao Bwana atawatajirisha, maana hao watapewa sawasawa na vile ambavyo Bwana ametaka kuwapa. Masikini wa roho Bwana anawapa sasa. Na mahali pengine Biblia inasema wao waliokuja wakiwa wameshiba, Bwana aliwaondoa mikono mitupu.
Ninaomba usiwe miongoni mwao watakaotoka mikono mitupu leo. Utoke na kitu kutoka kwa Bwana siku hii ya leo. Yupo Roho wa Bwana kukuhudumia, yupo Mungu kufanya kitu sasa. Wakati tunaendelea kukuombea, na wewe mimina moyo wako kwa Bwana kama Hana alivyofanya, akamwambia Eli, akamwambia Elikana ya kwamba sijalewa kwa mvinyo, nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Ninamimina moyo wangu kwa Bwana, nina haja na Mungu wangu. Na Bwana hajawahi kumwacha mtu wake mikono mitupu. Asubuhi ya leo yupo akuhudumie, hakuna mwingine wa kukufundisha. Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, yeye atakuelekeza ukaombe kama Roho Mtakatifu atakapokujalia kutamka. Sasa asubuhi hii ya leo, endelea kuliitia jina la Bwana wakati tunaendelea kuomba. Ewe Roho wa Mungu uliye hai, ewe Roho wa Bwana uliye mtakatifu, wewe ambaye ahadi zako ni amini na kweli, umesema nayo inakuwa kwa uweza na kwa nguvu zako, hujawahi kushindwa Bwana kwa namna yoyote. Na kila nafsi yenye kiu na nafsi yenye njaa na nafsi iliyo na shauku ya kujazwa, Bwana unafanya. Baba, ninakusihi katika jina lako sasa, mbatizaji katika Roho Mtakatifu, Yesu Kristo wa kweli, Yesu Kristo uliye hai, Bwana tutembelee kwa upya, Bwana tutembelee kwa upya, Bwana tutembelee kwa upya. Mimina Roho wako juu ya mwanamke huyu, mimina Roho wako juu ya mwanaume huyu, mimina Roho wako juu ya kijana huyu, mimina Roho wako juu ya binti huyu, mimina Roho wako juu ya mtoto huyu. Bwana wa watoto nao wanyonyao, na kusihi katika jina lako, mimina vipawa vyako, mimina Roho wako, mimina Roho wako, mimina Roho wako. Bwana, kama ulivyosema Baba, vyombo vyetu vitupu tunavileta kwako, tunaomba Roho wako akashuke sasa, akashuke sasa, akashuke sasa kwa kiwango cha kujaa, kusukwasukwa, hata kumwagika. Mito ya maji yaliyo hai yakabubujike, mito ya maji iliyo hai ikabubujike toka katika vilindi vya mioyo yetu. Bwana wajaze wachungaji, Bwana wajaze wazee wa kanisa, Yesu wajaze mashemasi, Yesu wajaze Bwana watumishi wako, wahudumu wa madhabahu, waimbaji, waombaji, wanahubiri, wafundishaji wa neno lako, kila mmoja Bwana akapokee kipawa chako kama ulivyosema, kama ulivyosema, kama ulivyosema, kama ulivyosema. Rika santo karabosika orampasando ribakaya basika riposo korampakando riabasiko riampasa karabakanto riposai karambakanto riabasia ori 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 kasanta karaba yanto robo sikiri korobosaika imborakasaka ikoraba sainto robosika yakorobosa karampakando ori sai karampakanto riabasia koriampasa korobokaya Jehova Bwana rikasanto koria basa karabakanto ripasa karabayandaribosia ikarabayandorobosaka kando robosa karampakando riabasika kuriampasa korobokanda rikasa karapakando robosia. Jehova Bwana waweza wote, Bwana mimina sasa, Bwana mimina sasa. Tunayo shauku Baba, liponye kanisa lako, liponye kanisa lako kwa kututembelea kwa upya. Tunayo shauku Bwana ya kuvikwa nguvu yako, maana umesema msitoke mjini mpaka mvikwe uweza utokao juu. Nasi Baba tumeazimia leo kwamba Yehova tukakuone wewe, tukaone uwepo wako Bwana, uweza unaotoka mbinguni ukashuka juu yetu. Bwana, uweza unaotoka mbinguni ukashuka juu yetu. E Bwana wa mabwana, tazama kwa uweza wako, tazama kwa nguvu zako, tazama kwa mkono wako unatenda, e Mungu, sawa sawa na ahadi zako. Jehova Bwana mwenye mamlaka yote, ninaomba katika jina lako, mimina nguvu yako, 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 kama ulivyosema, kama ulivyosema, kama ulivyosema, kama ulivyosema, kama ulivyosema. Hatutoki bila wewe, hatutoki bila wewe, hatutoki bila wewe, hatutoki bila wewe, hatutoki bila wewe. Roho wa Bwana tutembelee kwa upya. Raka santoria Kaya akarabosinda rabakai rikosaikarampakanto ribosika orikandarabosaika riposokorampakando ribasika aikarabasando riposokorampakainda rikasaindo riakarilabosika riposokorampakando ribosaka. Jehova mwema, wewe mbatizaji katika Roho wako, katika Roho Mtakatifu, mimina Bwana tena kwa upya, kwa viwango vingine, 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 kwa viwango vingine. Asiwepo mtu atakayetoka mkame asubuhi ya leo, atakayetoka mkavu asubuhi ya leo. Uwepo wako upo, nguvu yako ipo. Ee Roho Bwana, hatutegemei vipawa vyetu, hatutegemei karama tulizo nazo, hatutegemei akili tulizo nazo, hatutategemea akili tulizo nazo, wala Bwana hatutategemea hekima tulio nayo. Sisi tutaliitia jina lako, maana tumejua ya kwamba unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Bwana kutuvusha tena na kututoa katika viwango hivi, kutupeleka kwenye viwango vingine. Bwana, ninaomba tweka mpaka kilindini, tweka mpaka kilindini, tweka mpaka kilindini, tweka mpaka kilindini. E Bwana mwenye neema, Bwana wa rehema zote, na kusihi katika jina lako, asisalie mwanaume, asisalie mwanamke, asisalie kijana, asisalie binti ambaye Bwana haujamgusa leo katika jina lako. Rikasatarabayando, rikasantarabayantarabasika, orikarabasia, orisaika, riposokorampakando, rikasaikarabayando, rikosakarampakanda, ikarabayantorobosika, rikosokorobokainda, ikarabayantorobosia, iririkarabasiko, riko santa kariambasiko, rika santa rabayando, oristika, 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 rika saika, riko saika, rapasando kara, ikarabo saintarabakanto ribasika, ori sikarabakanta, rika santo robo sararabakanta ribosika. Bwana, kwa Roho wako waite wanawake hawa na wanaume hawa Bwana, kwa utumishi uliowaitia, e Bwana Mfalme, watenge na kuwapeleka katika jina lako takatifu. Kila Bwana ambaye umesemesha moyo wake, Yesu, ninaomba Mfalme wa wafalme akasimame katika zamu yake sasa, katika jina la Yesu aliye hai. Ori sararabakanta ori si ika aika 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 aika. Oh, risarabakaya Riko santo robobosika Raka santo robosiriri karabasainto Rika santa rarabayando robosika. Inatosha safari ya ukame aliyotembea mwanao. Inatosha mazingira ya ukame aliyoyapitia mwanao. Inatosha taabu aliyoipitia mwanao. Inatosha maumivu aliyoyapitia mwanao. Baba, saa imefika, ninaomba kile kisima kilichokauka kikatoe maji tena. Kile kisima kilichokauka kikatoe maji tena, kwa uweza wako na kwa nguvu zako, kwa Roho wako Bwana. Tenda mfalme uyapendayo, tenda Bwana uyapendayo, tenda Bwana uyapendayo, kwa uweza wako, kwa nguvu zako, kwa neema yako, kwa haki yako Bwana. Tazama wako hapa watoto wako Bwana, wanahitaji kukuona wewe. Ninaomba usinyamaze kimya, mtu wa Mungu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yuko hapa Roho wa Bwana akuhudumie. Kila nafsi yenye shauku ninaona tayari Roho wa Bwana ameshuka aweze kuihudumia, na yupo kwa ajili yako asubuhi ya leo. Hajashuka kwa ajili ya mwingine, ameshuka kwa ajili yako. Kila mtu kwa bidii yake atapokea kiwango kile ambacho Bwana ametaka na amekusudia. Iko portion kwa ajili yako.
Rika santo rabakando. Wewe endelea kumwambia Bwana asante. Kama unakuta bado huoni dalili yoyote, mwambie Bwana asante, mshukuru hivyo hivyo kwa imani katika neema yake. Yupo Roho wa Bwana, yupo Roho wa Bwana, yupo Roho wa Bwana, yupo kukuhudumia asubuhi ya leo kwa viwango visivyo vya kawaida. Ninauona uwepo wake, mkono wake uko mahali hapa, ni mzito, ni mzito. Wingu zito la utukufu wake limeshuka kwa ajili yako. Usiliache wingu ukaondoka hivyo ulivyo. Ni saa ya matengenezo ndani ya moyo. Ni saa ya matengenezo ndani ya moyo. Jiachilie mama yangu, jiachilie baba yangu. Yupo Roho wa Bwana kukuhudumia. Rika satarabakaindo orisa karabakantarabasika. Sante Yesu kwa neema yako. Sante Yesu kwa mkono wako. Sante Yesu kwa uweza wako. Sante Yesu kwa fadhili zako. Sante Yesu kwa kuwa unatenda. Sante Yesu. Hebu zama kwenye kilindi cha moyo wako. Usiangalie mtu, angalia ndani ya moyo wako. Kuna jambo Mungu anataka afanye na wewe. Funika macho yako. Kuna jambo ambalo Bwana anataka afanye na wewe, wala sio kwa ajili ya mtu mwingine. Anataka atende ndani yako, anataka atende ndani yako, anataka atende ndani yako, anataka atende ndani yako. Rapasako rabakando rikasaikarabayando robosika ikarampakando riabasiko robokaya orisaikarabakando ripasakarambakato ribasika ikorobo kandaraba yakarabo sikaraba aikarabo saika ingorobo saikarabakando irarabayantarabasika kariabosiko aindarabo saikarambakanto. Katika jina lako Bwana wastahili sifa za mioyo yetu. Bwana wastahili sifa za mioyo yetu. Bwana wastahili sifa za mioyo yetu, maana umetutendea. Bwana umeshuka kutuhudumia. Bwana umeshuka kututendea mema. Bwana umeshuka kutenda kama ulivyosema. Matendo yako ni ya pekee na ya ajabu sana. Naomba kwa ajili ya waombaji, naomba kwa ajili ya waimbaji, asiwepo asiyezama katika uwepo wako e Bwana. Tumechoka kwenda katika hali hii ngumu ya ukame. Tunatamani kukuona, tunatamani kukuona, tunatamani kukuona. Tukutane na wewe kwenye vijito vya maji hai, tukutane nawe katika vijito vya maji hai, tukutane na wewe kwenye vijito vya maji hai. Kristo onekana, Kristo dhihirika kwa uweza wako, kwa nguvu zako. Bwana, unapozuru wengine, unapozuru wengine, usimpite mama huyu, usimpite binti huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, mwanamke huyu anakuhitaji wewe kuliko zamani. Bwana wa mabwana, nakusihi katika jina lako. Rapa santo kararabo yantorobosika. Inawezekana uko hapa na bado hujajazwa na Roho Mtakatifu. Wakati operation hii inaendelea, naomba sogea mstari wa mbele kabisa hapa. Tunatamani tuombe kwa ajili yako, tuweke mikono juu yako. Roho wa Bwana ni kwa ajili yako, usisite. Wewe ambaye unaona kabisa hauoni dalili yoyote mpaka sasa, Roho wa Bwana yuko hapa, Roho wa Bwana yuko hapa. Unaweza kusogea hapa mbele, niombe kwa ajili yako. Nahitaji tuweke mikono juu yako. Tafadhali mhubiri, weka mikono juu ya watu hawa. Rika santo kararabayando ripo sokoramba kanto ribasika. Wewe ambaye bado hujajazwa Roho Mtakatifu, yuko hapa kwa ajili yako, yuko hapa kwa ajili yako, yuko hapa kwa ajili yako. Wengine wanaburudika, wengine wanabubujika, wengine wanajisikia vizuri ndani ya Roho wa Bwana, lakini wewe unajisikia ukame ndani yako. Inawezekana uliwahi kujazwa na Roho Mtakatifu, lakini amepotea sasa. Ninaomba usogee hapa mbele, mstari wa mbele kabisa. Nataka kuomba na wewe kwa maalum kabisa, kimaalum kabisa, maana yuko Roho wa Bwana kwa ajili yako. Sio saa ya kujikausha. Usitoke katika wingu hili ukiwa katika hali ya ukame. Yupo Roho wa Bwana kutenda pamoja nawe. Yesu anakuonea huruma, anahitaji, anapita kwenye mitaa hii kwa ajili yako, anakuonea huruma. Ulimwengu huu hautauweza bila Roho wa Bwana. Dunia hii imejaa uharibifu, hautaiweza bila Roho wa Bwana. Ni saa ya kuwekwa wakfu mbele za Mungu. Utengwe maalum kabisa, utengwe kimaalum kabisa. Ninaomba wachungaji tuje hapa tuombe kwa ajili ya watu hawa. Naomba wachungaji mahali mlipo, sogea hapa. Kuna watu wamekuwekwa hapa mbele, wanahitaji msaada wenu, wanahitaji kuwekewa mikono, wanahitaji kuwekewa mikono kimaalum kabisa. Na hili ni andiko mahali pengine Waliomba tu, mahali pengine waliwekewa mikono, mahali pengine walinenewa tu. Wakati neno linahubiriwa, Roho alishuka na kuendelea kuwahudumia watu wake. Sasa watu hawa wanahitaji kuombewa kimaalum kabisa, kuwekewa mikono kwa ajili yao. Naomba mama wachungaji, tafadhali sogeni hapa tuombe kwa ajili ya watu hawa, kwa mzigo, kwa mzigo. Asitoke mtu bila kujazwa Roho wa Bwana mahali hapa. Naomba wenza za wachungaji wote tafadhali, wote tusogee hapa. Na hii ndio maana nilisema tunahitaji kujiandaa kwa ajili ya ibada kama hizi, kwa sababu Roho wa Bwana anataka kuhudumia watu wake na anataka kutumia wewe na mimi. Naomba tusogee huku sasa. Tayari kuna nafasi huku, pita huku mbele, sogea uweze kuombewa. Roho wa Bwana yupo. Watu waliopakwa na mafuta na Roho Mtakatifu, wachungaji na wenza wao wako hapa kwa ajili ya kukuombea, na Bwana atakutana na wewe. Riko Santo Karabasaka. Wakati umesogea hapo mbele, imani yako iweke kwa Mungu, imani yako iweke kwa Mungu. Yuko Mungu kukuhudumia na wala hata kuacha, wala hata kuacha, wala hata kuacha, wala hata kuacha. Rapa Santo Kararabosika. Mchungaji Gripa, tafadhali weke mikono juu ya watu hawa. Rako Santo Kararabo yando ripo soko rampa kando ribasika yando rorobo sararabakanto rika sakararaba yando rirabasika. Naomba tuje kwenye mstari huu mbele hapa. Kuna watu wanahitaji maombezi hapa, wanahitaji maombezi maalum, wako hapa mbele. Raka santo ribosiko robo kando rika sakaraba yando ribasika. Kisima kimetibuka, kisima kimetibuka, kisima kimetibuka. Anaingia kwanza anapokea kutoka kwa Bwana. Raka sakarampa kando rika saikaraba yando ribasika. Oraraba yandorobosaka yakororobosika rabakanto. Hebu funika macho yako wakati unapoomba, na Bwana anakwenda kufanya. Ingia ndani ya chumba chako cha moyoni, funika macho yako, funika macho yako. Raka sako rika sako rika sako rampa kando raika saindo robo rika yanto rirabasai rabakanto rika sakarababa yanto robo siko robo kanto rika sakaraba yanto rirabasia arirabayanto rirabosika yakorobo santo robosika. Wachungaji wanachuo ambao umekwisha kuwa na nguvu ya Mungu, umesha charge, sogea hapa mbele uombe kwa ajili ya watu hawa. Endelea kuomba kwa ajili ya watu hawa. Hatutamwacha mtu kutoka katika hali ya ukame, maana wingu limeshuka. Yuko mama hapa bado hana mtu wa kumwombea. Raka santo robo saka yakararababa sinto robo saka rapokunta rabasika hori yanto robo saka yakororobo sinto robo sika rika saikorobo saika. Jehova Bwana wastahili, riko saika, Bwana wastahili wewe, wastahili kuinuliwa, wastahili kutukuzwa, wastahili kusifiwa, uliye hai, mwaminifu na wa haki, wewe utendaye mambo makuu ya ajabu. Tazama, si kwa nguvu wala si kwa uwezo, umesema ni kwa Roho wako. Na leo yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Yako wapi matendo yake ya ajabu ambayo baba zetu walitusimulia ng'ambo ya mto uliyatenda? Yesu, nakuhitaji. Yesu, ninatamani kuona matendo yako ya ajabu sasa. Kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Ewe hali ya ukame, toweka katika jina la Yesu. Ewe hali ya ukavu, toweka katika jina la Yesu. Ewe hali ya ukame, toweka katika jina la Yesu. Haya toka, haya ng'oka, haya ng'oka. Ninafungua sasa moyo wako kwa ajili ya kupokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Ewe moyo mgumu, katika jina la Yesu ninakulainisha sasa. Santo ribasaika rika santa rabayando rika santo korarabosika yando rorobosire de karabosaika ori kanto robosia ripa sakarabakanto rika santa rabasika korampasa korobosaika kantiriabosiririka yando robosa karabakanto kantararabayanto rirabosika. Yes, Roho Mtakatifu, sante kwa kuwa unajaza, sante kwa kuwa unatimiza ahadi yako, sante kwa kuwa unatimiza ahadi yako.
Sante kwa kuwa unatimiza ahadi yako. Sante kwa kuwa unatimiza ahadi yako. Sante kwa kuwa unatimiza ahadi yako. Sante kwa kuwa unatimiza ahadi yako. Ulisema hakuna atakayekujilia akatoka mikono mitupu. E Bwana, tazama ninamleta mwanao huyu mikononi mwako. Naomba Bwana kwa neema yako tembea. Bwana tembea, Bwana tembea, Bwana tembea, Bwana tembea, Bwana tembea. Wezesha mwanao, gusa mwanao, mwinue mwanao, fungue mwanao, pe nguvu mwanao. Neema yako na iwe juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.